Hali imeendelea kusalia tete katika maeneo ya Baringo huku baadhi ya viongozi sasa wakielekezana lawama kuhusu chanzo cha ongezeko la visa vya utovu wa usalama. Mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren sasa akimtaka mwenzake wa Tiaty William Kamket kuchunguzwa. Hassan Mugambi ana maelezo zaidi.
Usalama unazidi kuwa tete katika kaunti ya Baringo huku taharuki ikitanda, maafisa wa usalama wakishika doria na wanakijiji wakizidi kuishi kwa hofu. Machafuko yaliyozonga maeneo haya kwa majuma mawili yaliyopita sasa yakichukua mkondo wa kisiasa. Mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren sasa akimnyoshea mwenzake wa Tiaty William Kamket kidole cha lawama.
Hii kijana hii mtu ambaye anasumbua watu huyu, shida yake ni nini? Ndiposa naomba Mheshimiwa Waziri Matiang'i, chunguza maneno ya huyu kijana.
Viongozi wakisuta usimamizi wa idara ya usalama katika kaunti hiyo kwa kutotoa habari kamili ya jinsi mambo yalivyo.
Is that our county security team led by Wafula are not giving out the right security information to Matiang'i.
Wakazi katika eneo la Arabal wakiendelea kutaabika kwani wanadai kuwa wahalifu wameteka sehemu ya mto Arabal wanayotegemea pakubwa katika kunywesha mifugo yao maji.
Wanaenda in groups of 5 5 5, wamepangana. Sasa mtu kuelekea huko ni bunduki, na huko ni mtoni mahali ng'ombe wangekunywa maji.
Kwa shule kama Kapindasum Primary School alikuwa na watoto 470 na sasa wenye wako huko ni watoto 60 peke yake.
Watu kadhaa wanaendelea kupokea matibabu hospitalini kufuatia mashambulizi yaliyotokea juma lililopita na kupelekea kuibwa kwa mifugo 35. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.